Na leo mtangazaji wako ni Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV, na ninakufuata chaneli yetu YouTube. Usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Mtangazaji wako wa leo ambao ni Musa Bigambo TV, leo ninakuletea makala nyingine sana ya Hello Tanzania. Yani leo naaminia nchi yangu sana. Endelea kuwa na mimi bwana katika kipindi hiki, naamini hautajutia katika makala yangu hii ya Hello Tanzania. Hello Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo kwa kweli ni beautiful country na imekuwa ni nchi mojawapo ya nchi pendwa sana duniani kutokana na rasilimali nyingi sana na resources nyingi mno tulizo nazo katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na misitu, milima mbalimbali ya kuvutia, wanyama katika National Park sana ambazo ziko Tanzania. Kwa hivyo pia uoto wa asili, kumekuwa na vitu vingi sana yani vya kuvutia, historia za kizamani pamoja na mambo ya wakoloni. Kwa hiyo tunaona kabisa Tanzania ni nchi ambayo kwa kweli imekuwa ni pendwa sana na imekuwa ikiwa na wadau wengi sana wa kuja kuitembelea kwa ajili ya kujifunza mambo mengi sana. Kwa nini nisiaminie nchi yangu Tanzania? Hebu kaa na mimi leo katika makala hii ya Hello Tanzania. Tanzania pia tumekuwa na vipaji wengi sana, ikiwemo ni pamoja na wachezaji mpira, ikiwemo ni wanamuziki, ikiwemo ni waigizaji filamu pamoja na tasnia mbalimbali sana, ikiwa ni model fashion industry. Tunaongelea watu wengi sana ambao wamewahi kufanya vitu vizuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo pia ni pamoja na masuala ya kisiasa. Kwa tumekuwa tumepata viongozi wengi sana kuanzia awamu ya kwanza mpaka leo awamu ya sita. Tumeona marais wote wameonekana kuwa weledi na wabunifu na wenye kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu ya Tanzania. Unaye Musa Bigambo leo katika makala hii ya Hello Tanzania. Endelea kukaa na mimi kujifunza mambo zaidi ambayo yanapatikana katika nchi yetu pendwa duniani Tanzania. Tanzania tumekuwa pia tukiwa na rekodi mbalimbali sana kuhusiana na masuala ya kimaendeleo. Tunaona kabisa kwamba viwanda vingi tunavyo sana nchini, na sasa hivi tunazidi kukua kila kukicha kutokana na mifumo ya kiserikali mbalimbali inayokuwa ikipeana. Tunasema kwamba kushika vijiti, na maana kila serikali iliyopita imefanya mambo makubwa sana. Tukianza kuangalia kwamba ni katika awamu ya kwanza ambayo iliongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amefanya mambo makubwa sana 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 ambayo hayawezi kuelezeka. Na pia tunaona ndiye aliyetupatia uhuru katika nchi yetu ya Tanzania mnamo mwaka 1961, ambao tulikuwa Tanganyika, tulikuwa under control, yani tulikuwa tukitawaliwa na wakoloni. Lakini tunamshukuru sana baba wa taifa ambaye alitupatia uhuru, alipigana, alifanyeje, alihakikisha kwamba anatuachia misingi mikubwa sana ya kuweza kuilisi nchi yetu tukiwa tuna amani pamoja na upendo. Tunashukuru sana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na pia tunaona kuna Rais Ali Hassan Mwinyi alikuja akafanya mambo makubwa sana, ameleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunamuona alikuja Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, tunaona aliendeleza moto ule ule wa maendeleo ya kuliletea taifa letu maendeleo ambayo ni endelevu katika sekta za kiuchumi, katika siasa pamoja na kijamii. Tunaona mambo mengi sana ambayo yalifanywa na Rais Benjamin William Mkapa. Big up kwako Benjamin William Mkapa, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka mahali pema peponi huko ulipo, pamoja na baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia awamu ya nne hatuwezi kumsahau Jasiri, mtu ambaye alipendwa sana na watu na Watanzania pamoja na ulimwengu kote, ambaye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye tunaona nyota yake ilianza kung'aa sana kipindi yupo mdogo. Nyota yake ya uongozi ilianza kung'aa mno kweli Kila sehemu aliyokuwa akienda, kila shule aliyokuwa akisoma, nyota yake alikuwa akitembea nayo ya uongozi. Lakini tunaona mwaka 2005 tunaona Mwenyezi Mungu alimsaidia kutaa taji la kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 mpaka kipindi chake cha pili cha mwaka 2010 ambapo tunaona alimwachia jembe ambayo ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye aliitikisa dunia kwa kufanya mambo makubwa sana. Hakika kiongozi huyu ameweka historia kubwa sana katika taifa na duniani, na kila mtu, kila nchi imekuwa ikimsifia sana kutokana na uongozi wake aliyokuwa akiuongoza. Tunaona amefanya mambo makubwa sana. Alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo thabiti sana kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kutokana na nchi yake. Kwa hivyo Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mambo makubwa sana ambayo ameyafanya kwa kweli, na alama aliyoiacha kwa kweli haiwezi ikafutika katika taifa la Tanzania. Tanzania tutaendelea kukukumbuka daima, na Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi huko uliko. Jasiri na mpambanaji na aliyefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia tunaona awamu ya sita ambaye tunaona mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona anafanya mambo makubwa sana, anaendeleza maendeleo yale ambayo yalikuwa yakiendelea na anafanya mambo makubwa mno kuhakikisha Tanzania tunaelekea katika maendeleo ambayo ni ya juu kabisa. Tunaona vitu vingi ambavyo vinafanywa, barabara nyingi zinaendelea kurekebishwa, elimu bure zinaendelezwa, mahospitali yanajengwa, watu wanapata huduma. Kwa hiyo tunaona kwamba ni development kwamba inaendelea sana katika nchi yetu ya Tanzania. Big up sana jembe letu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, popote ulipo, tunakupa big up sana katika channel hii ya Musa Bigambo TV pamoja na serikali yako kwa ujumla ikiongozwa na ambao ukiongoza wewe pamoja na waziri mkuu, makamu wa rais pamoja na mawaziri wako. Baraza linafanya vizuri sana la mawaziri, kila sekta tunaona mambo yanaenda sawa kabisa na watu wanafurahia, wanasema hakika tunayo tunu kubwa ya kujivunia kuwa na rais mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupa hongera sana, endelea kuchapa kazi. Sisi lengo letu ni moja tu, maendeleo mbele kwa maslahi mapana ya vizazi vijavyo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, ulikuwa nami leo katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV ambaye msomaji na mwandae wa makala hii ya Hello Tanzania ni Musa Bigambo. Lakini pia ni kukumbusha kitu kimoja kwamba unapotembelea katika channel yetu YouTube usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kusikiliza channel yetu pendwa ya Musa Bigambo TV, naamini tutaenda sawa. Endelea kuwa mzalendo katika nchi yetu, endelea kusupport serikali yetu, endelea kusupport watu mbalimbali ambao wanainua vipaji zaidi, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie jioni njema Watanzania wenzangu, na tuendelee kujivunia nchi yetu pendwa ya Tanzania. Ulikuwa na mimi katika makala hii ya leo, nasema na ninawahaga kwa wimbo mzuri wa kusema hello hello Tanzania, nchi yangu pendwa na ninaikubali kwa namna yoyote ile. 100% nchi yangu umeendelea. Asanteni sana na niwatakie siku njema. Na leo mtangazaji wako ni Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV, na ninakupa chaneli yetu YouTube, usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Mtangazaji wako wa leo ambao ni Musa Bigambo TV, leo ninakuletea makala nyingine sana ya Hello Tanzania. Yani leo naaminia na nchi yangu sana. Endelea kuwa na mimi bwana katika kipindi hiki, naamini hautajutia katika makala yangu hii ya Hello Tanzania. Hello Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo kwa kweli ni beautiful country na imekuwa ni nchi mojawapo Ya nchi pendwa sana duniani kutokana na rasilimali nyingi sana na resources nyingi mno tulizo nazo katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na misitu, milima mbalimbali ya kuvutia, wanyama katika nation park sana ambazo ziko Tanzania. Kwa hivyo pia uoto wa asili, kumekuwa na vitu vingi sana yani vya kuvutia, historia za kizamani pamoja na mambo ya